Kimefanikiwa kuteka bandari muhimu zaidi nchini humo baada ya makabiliano makali ya magenge ya wahalifu. Magenge hayo yalikuwa yameteka bandari hiyo kwa operesheni zao. Hii ni operesheni ya kwanza ya polisi wa Kenya nchini humo.
Ni makabiliano makali katika eneo la White House, kijiji kinachounganisha bandari ya Haiti ambapo magenge yametawala. Ila kwa kutumia vifaa vya kisasa pamoja na usaidizi kutoka kwa kikosi cha polisi cha Haiti, ulikuwa wakati wa kutoa bandari ya Haiti kutoka kwa mikono ya magenge. Kijiji hiki kikionekana kuwa mahame, bado wanakijiji hapa wanaimani kuwa hali itarejea sawa baada ya kukaribishwa kwa kikosi cha Kenya. Baada ya makabiliano na safari ya kutoa bandarini, changamoto ya magari yao ya kivita ilishuhudiwa na kubidi gari moja la kivita kushindwa kufika bandarini. Msaada wa usalama wa kimataifa wa kikosi cha pili kutoka Kenya zimepiga jeki operesheni ya kurejesha usalama wa hali ya kawaida nchini Haiti. Bandari kuu ya Haiti ilifungwa tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2024 baada ya mashambulizi ya magenge yenye silaha na kusababisha idara ya huduma za bandari ya Caribbean kufunga bandari hiyo mara moja. Bandari hiyo ndiyo njia ya pekee ya kusafirisha chakula na vifaa vya matibabu kwa mashirika ya kibinadamu kutoka mji mkuu wa Port-au-Prince hadi maeneo mengine ya nchi hiyo. Michael Lathinya, Runinga ya Citizen.